Karibu tena katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse, na kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata video zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Nimekuletea hatua 6 ambazo utazipitia ili kuipandisha video yako katika ukurasa wako wa YouTube. Namaanisha kuupload video yako katika ukurasa wa YouTube. Hatua ya kwanza, unatakiwa kusign in katika akaunti yako ya YouTube, na mara baada ya kusign in, upande wa juu kulia utaona mshale ambao umeelekea kwa juu, utaubonyeza mara moja. Mara baada ya kubonyeza mara moja mshale huo, itatokea kiboksi ambacho kinakuwa kimeandikwa select file to upload. Mara baada ya kubonyeza ile alama ya mshale kwa juu, itakuletea kiboksi ambacho kile kiboksi sasa utaminimize ile page yako na utaenda sehemu ambako kuna video yako, utaibeba na kuja kuidondoshea sehemu ya kiboksi hiki ambacho kuna kamshale kanaelekea kwa juu. Mara baada ya kufanya hivyo, utaisubiria video yako ikiupload, na katika sehemu ya chini hapa kuna sehemu ya title na kuna sehemu ya description. Sehemu ya title ndipo utakapoandika jina la video yako ambayo unaipandisha katika ukurasa wako wa YouTube, na katika description ni maelezo juu ya hiyo video, video inahusu nini. Na baada ya kuupload itatokea picha kama unavyoona hapo juu, na wewe utakuwa tayari sasa kuchagua ni picha gani ionekane katika muonekano wa nje wa video yako katika YouTube channel. Na kwa sasa hivi kuna option nyingine ambayo imeongezeka, ni custom thumbnail, ambayo ile unaweza ukachagua picha tofauti na zile ambazo zipo katika video yako. Hivyo wameturahisishia zaidi YouTube kwamba unaweza ukaweka picha nyingine lakini tukio la ndani likawa tofauti. Na hatua ya mwisho ni video management. Namaanisha ni jinsi gani sasa utaweza kutumia au kuedit video zako au kufanya nini katika ukurasa wako wa YouTube. Upande wa juu kule kwenye profile picha ukibonyeza itatokea listi kama unavyoona katika picha. Kuna my channel, kuna creator, switch account, sign off na vingine vingi. Utabonyeza creator studio, na then baada ya kubonyeza creator studio itakuletea picha au itakuletea dashboard ambayo iko upande wa kushoto wa YouTube channel yako. Then katika video manager ni sehemu ambapo unaweza kufanya editing ya video na kila jambo ambalo unataka kuedit kuhusiana na video na nini unalipata hapo. Ili kupata video nyingi zaidi za kukuelimisha jinsi ya utumiaji wa YouTube channel, subscribe katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse, na pia usisahau kuturn on post notification kwa kubonyeza alama ya kengele, hivyo utakuwa wa kwanza kupata video zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.